And to stand as you sit down. God bless you and do you good. Hallelujah. Siku ya leo sitaki kuhubiri, nataka kufunza. Hallelujah. Na najua mtabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. I want to bring a message that I have entitled A Soldier in the Army of the Lord. Hallelujah. Ambia mwenzako, you are a soldier. Mwambie vizuri, mwambie you are a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Ningetaka kuanza na kukuambia Mungu ni Mungu wa vita. Let's learn to the scripture. Sijui ni nani yako huko juu atuwekee Exodus chapter number 15 verse 3. Somebody please. I don't know whether Bonia. Okay, thank you so much. Aha. The Lord is a warrior. The Lord is his name. I want a different version, saying a different thing. Kaidre. Yes, this is all I'm looking for. Church, let's read this together. Want to go? Yes. The Lord is a man of war. Amen. Kwa hivyo, a man of war ni kumaanisha ni mtu wa vita. Amen. Na the best thing about our God, ile vita ambayo ashaipigana, hakuna vita ashaishindwa. Bwana Yesu apewe sifa. So God is a man of war, ama ni Mungu wa vita. Amen. Kwa hivyo, ikiwa our God ni Mungu wa vita, that shows all the times anakuanga kwa vita. Ningetaka nianze na kukuambia, follow me, I'm taking you somewhere. Ningetaka nikuambie katika hii maisha hakuna wakati utakaa bila ya kupigana. Najua hii si injili ambayo mngetaka ile tamu sana, lakini vizuri nikuambie hakuna wakati utakaa hivi ukae bila ya kupigana. Ni lazima all the times ukuwe kwa vita. Na nikushangaze nikuambie, you know it's good I tell you the truth. Kuna maombi ingine unaombanga na haitawahi jibiwa. Hallelujah. I know I know you have started getting worried. But Jesus wakati alikuwa anasulubiwa, aliambia Mungu aje. Akamwambia ikiwa inawezekana niondolee hiki kikombe. Mungu aliondoa. Najua mnasomaga Biblia. Mungu aliondoa. Huyo alikuwa mtoto wake wa kipekee na hakuondolewa hicho kikombe. Alikuwa anamsihi Mungu, anamwambia Mungu, ikiwa inawezekana niondolee haya mambo. Kwa hivyo kuna mambo ingine katika maisha yetu itabidi ujipange nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ingine utaomba na itaisha na itakuondokea, lakini mengine ukiendelea ukigraduate, kuna msemaji mmoja anasemaga new level new devils. So ukitoka hii level ukiingia level ingine, unaingia kwa majaribu mengine. Ask Paul. Paul in the Bible alikuwa na mwimba ambao ulikuwa unamdunga sana, na akaambia Mungu, ikiwezekana Jehova, niko na mwimba na mimi ni mimi napelekanga injili, kwa hivyo Jehova niondolee huu mwiba. What did God do? Mungu alimwambia, hiyo hatutaondoa, lakini neema yangu ifanye nini? Let my grace be sufficient. Kwa hivyo kuna mambo mengine ukiona imekaa sana kwa maisha yako, ujipange kukaa nayo, ujue utasurvive aje na hiyo mambo. Bwana Yesu apewe sifa. If God is the man of war, that means he is the superpower, ama ni yeye ako pale juu, na sisi zote tuko chini yake. So we are supposed to be soldiers. The Bible says in the Bible, the Bible says that we are like God. Kwa hivyo, if he is the man of war, that means we need to be soldiers. We are his soldiers. Ambia mwenzako, we are his soldiers. Are we together up to that point? Now, I'm coming to my message this day. 2 Timothy chapter number 2, verse 3 down to verse 4.
Second Timothy chapter number 2, verse 3 down to verse 4. Aha. Yeah, let's read from the screen, all of us. One, two, go. Like a good soldier of Jesus Christ. The next verse. So this is Paul anaambia Timotheo. Timotheo alikuwa mtoto wake wa kiroho. Anamwambia, if you want to succeed in this life, be a good soldier. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tunataka tuangalie ni kwa nini akamwambia be a good soldier and not be a good pilot, ama be a good teacher, ama be a good anything else, ama be a good pastor. Akamwambia a soldier. Bwana Yesu apewe sifa. And with that, nataka tuangalie some characteristics of a good soldier, ama qualities of a good soldier. For you, number one, for you to be a good soldier, you have to pass through training. Ambia mwenzako training. Ni lazima ukue trained. Ni lazima upitie kwa training. Even in our Kenyan government, even in our Kenyan system of the way things work, for you to qualify to be a soldier, ni lazima upitie Kiganjo ama huko kwingine wanaendaga, ama Embakasi ama huko kwingine, upitie hiyo training yao. And training, wapendwa, it is never easy. Amen. But I tell you, if you train well, you'll fight easily. Amen. Kwa hivyo, for you to be a good soldier, you have to pass through the training. Some trainings are not welcoming. They are not always good. Hazikuangi ati vitu za kupendeza. Wakati hata ukiangalia soldiers wakati they are being trained, wanapitianga maji kwa maji, wanapitia kwa matope, wanapanda milima, wanashuka. Ukiangalia training yao unawahurumia. Lakini wakati wakija huku nje, they fight so easily. Unaweza pata hata sisi kama kanisa ndio tuwekwe chini sisi wote, tunahitaji tu soldiers wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wamekula training, wamekuwa kwa training. Hata huku kwa Mungu kuna mambo ingine hutawahi pata ukiwa unaepuka training. Ask David in the Bible, the King David. David kwanza alirejectiwa na wazazi wake. That was a form of training. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine baba yake akamtuma aende kichakani at a very tender age, akaanza kuinteract na wanyama huko kwa msitu. That was training. Wakati naye alitokea kwa kichaka akafika kwa kiti ya ufalme, hakuwa na shida yoyote kutawala, maana alikuwa amepitia hayo mambo yote. Akakuwa rejected na family. Ha? Wakati mwingine Saul akaanza kumtafuta ndio amuue, lakini maana alikuwa na proper training, Saul hakumweza. Ambia mwenzako ni lazima upitie training. So for a good soldier ni lazima upitie training. Training ni nini? Ni unaingia kwa kanisa, unasikia mtu fulani aliongea maneno yako. Mungu anashuhudia aone, anagojea aone vile wewe utareact. Ukireact kiupuzi, unarudishwa pale kwa training. Maana ni kuonyesha kuwa training ya haukumaliza training vizuri. Hata ikiwa ulikamilisha, haukuenda through vile inastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu aseme hajawahi ona mtu ambaye ako na roho kama ya Daudi. Daudi alienda siku moja akiwa mfalme, kamtu kamoja kakatokea kule juu kwa milima, kalikuwa kanaitwa Shimei. Kakaanza kumwambia wewe hakuna, na ni mfalme, ako na watu wamemzingira, amelindwa na ako na kila kitu ambacho unajuanga kama vile president wetu anaendanga. Hako kamzee kakatokea, kalikuwa kamtu kadogo. The Bible says kakatokea kwa milima, akaanza kumwambia wewe si ati vile uko, wewe ni muuaji, hatujawahi ona mtu kama wewe, enda wewe, hata hatukutabui, umeua watu wengi. Kakamtukana. Na Biblia Daudi akiwa ametulia juu, kalikuwa juu, kakaanza kumrushia mawe na kakaanza kurusha vumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Bodyguard moja wa Daudi alikuwa anaitwa Abishai.
The Bible says akaambia mfalme, haka ni kanini kana kutusi, haka ni kama kaumbwa, niruhusu niende nikuletee kichwa chako cha hako kamutu kikiwa kwa mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akamwambia, hapana, wachana na huyo mtu, labda ametumwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine ukiwa kama soja, kuna kamutu katatokea kakusegenye vizuri, usikie kako kamutu kamekuudhi vizuri, na ukiangalia hako kamutu hata kakue kukagoga ni gumi kama bili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anataka aone ukiwa umesegenywa kama Mkristo unafaa kufanya nini? Unapitishiwa hiyo training yote. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi wakati tulikuwa na maandamano, kuna mtu ni si hata wakati huu, ni maandamano hayo mengine. Kuna mtu tulisukumana na yeye tukitokea vile watu ukibia town wakiondokea maandamano ndio mtu aelekee kwa gari zake, kwa gari za kwao. Nikasukuma mlevi mmoja. Bwana asifiwe. Wakati ni vile watu husukumana town, hata hujui ni nani amekusukuma, nikamsukuma. Akaniambia kwenda wewe, na vile umenona, na vile akanifuata na maneno, akanifuata, akanifuata, juu nilikuwa nimemuona tukipitana, nikale kama mtu unaona hata ukisukuma hivi hauhitaji kutumia nguvu sana, lakini nikakumbuka nimeokoka na labda kuna mtu anajua mimi ni mchungaji na niko town. Nikatoka nikaassume si mimi ninaabiwa, na kakanifuata mpaka nikaenda kwa gari za kwetu. Dakinya gari ni hapo ndipo nilikuwa najiuliza maswali. Unajua kuna yule Nicholas wa kitambo na bado anakujaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naona hako kukashughulikia, lakini nikakumbuka kuna kile kiko ndani yangu. I'm a good soldier. I have to fight a good fight. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata wewe kuna wakati utasikia watu wamesema maneno yako, na watu hata wengine wakuambie face to face, na wengine hata watu wengine wanakuuliza kwani unaweza fanya nini? Na huyo mtu anakuuliza, unaona huyu hata huhitaji hata usaidizi kumshughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati mwingine as Christians we have to go through that training. Wakati mwingine utakwazwa mpaka kwa hiyo kikundi unakuanga. Mungu akiangalia mbinguni aone kama umekomaa. Kuna reaction. Kukwazwa ni lazima ukwazwe, lakini reaction yako ndio itadetermine whether you have gone through the right training. Are we together? Hallelujah. Ambia mwenzako training ni lazima. Number 2, a good soldier must be loyal to the master. A good soldier must be loyal to the master. What do I mean by this? If you ask the disciples of Jesus, walikuwa wanaambiwa na Yesu akiwapata kama wale alianza na wao, akina Peter na Andrew, alikuwa anawashukua anawaambia nifuateni. Na because they were ready to serve, hawaku question wamuulize Yesu hata unatupeleka wapi. Walienda tu wakamfuata. For you to be a good soldier, there are things that you have to leave behind. Bwana Yesu apewe sifa. For you to qualify to be a good soldier, kuna marafiki wengine mpaka ni lazima utengane na wao. Kuna vikundi vingine ni lazima utatoka for you to qualify to be a good soldier. Because this calling requires loyalty. Inahitaji mtu ambaye amejitoa kwa mali na mali ndio uweze kuqualify to be a good soldier of Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ukiangalia watu kama Elisha. Elisha alikuwa na biashara yake ya kilimo. Wakati Elia alimkujia, alimpata akiwa analima shamba lake, alikuwa anafanya biashara ya kilimo. Akamwambia Elisha, Mungu anakuhitaji. Elisha, the Bible says, wale fahali walikuwa wanalima shamba lake, aliwachinja wote wakakula nyama. Zile gari za kulima walikuwa wanatumia, the Bible says hizo magari maana zilikuwa zimeundwa na bao, walikatakata hizo kuni wakazifanya kuni wakachoma nyama na akatoka kwa biashara. Kwa hivyo ndio uweze kuqualify hata kutumiwa na Mungu, kuna mambo ni lazima uyaashe. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza mwenzako, unaona kama utaasha nini? Number 3, a good soldier must obey one command. Amen. Ni lazima a soldier akuwe anaobey. And the soldiers, those who are well trained, tunaambiangwa they obey without questions.
Amen. And you have to have one commander. Huwezi kuwa na commander wawili. Na uangalie hata wakati soldiers wa hii nchi yetu wana march, wakiambiwa right turn, hata wewe ukitokea na huko useme about turn, hawezi sikia yako, maana they obey one voice. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi they are obeying so many voices. That's why you are not progressing. Unasikia kuna prophet mwingine amefungua kanyumba kengine ka kanisa na pale unakimbia. You obey that voice. Na Sunday unakuja huku. Unasikia kuna mwingine anapeana manyoya ya kuku, unakimbia na huku. Unasikia kuna mwingine anakupaka mafuta mwili mzima, unakimbia na huku. You are obeying so many voices. For you to qualify to be a good soldier and for you to have a successful ending, ni lazima ukuwe na voice moja ambayo unaobey. Ikiwa ni mtumishi wa Mungu, kaa chini ya mtumishi mmoja wa Mungu. Si leo uko huku, kesho uko huko kwingine, kesho unasikia sijui wengine wanauziwa nini, vifagio na vitu vingine, unakimbia na huko. My friend, because of obeying all those voices, you will end like a mad person. Utakuanga mtu ni kama amepagawa. Uko na huku ukasikia hivi, uko na huku ukasikia hivi, eh? Uko na huku ukauziwa sijui kados, uko na huku ukapewa nini. If you want to be successful in this life, follow one routine, follow one command. Let your command be from the same person, one person. Bwana Yesu apewe sifa. Uchague mtu mwenye ikiwa ni huko kwa maji unaona ni kuzuri, enda huko. Ikiwa ni vifagio utatii, enda huko. Ikiwa ni hapa tunakuambia ujisomee neno, tulia hapa. Si leo uko huku, kesho uko kule kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. So you have to obey to have one command. Otherwise you be, imagine mtu askari wakiwa kwa parade, komanda wao waambiwe right turn, na mtu mwingine na yeye pale aambie about turn, mwingine na yeye awaambie start jumping, luka lukeni. Sasa mnashindwa utaobey nani? Ukijaribu kuobey hizo voices zote, you become like a confused fella. Bwana Yesu apewe sifa. So for you to be a good soldier, you have to obey one command. The next one, a good soldier keeps secrets. Ni lazima ukuwe mtu wa kuweka siri for you to be a good soldier, for you to qualify. Hawa soldiers unaonanga wanakuanga na siri, siri mingi sana. Wanajua mpaka mahali pesa ya nchi ya hii nchi iko, wanajua mtu fulani anaendanga nyumba fulani, wanajua mpaka wengine wanajua mpaka vile State House kuko, lakini hawawezi kuja wachanganye na nyinyi raia waanze kuwahadithia. Unaona ukiingia State House on your right, hapo ndipo president hawawezi, maana they are very secretive. As a good soldier of Christ, if you cannot keep your mouth closed, we hakuna mahali unaendanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukijua stori za mwenzako ama siri za mwenzako, una behave namna gani? Wengine hata wanaulizanga Sunday itafika namna gani, anaita kakundi ya watu, wanaenda wanaenda, anaambia unajua Pastor Nicholas, yote inaenda kwa watu wengi na ni wewe tu mmoja ulikuwa unajua. For you to be a good soldier, be a secret keeper, somebody who can keep secrets. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine Mungu atakufunulia mpaka siri za watumishi wa Mungu, mpaka za wabishop. Unaweza jua siri zingine, maana yeye ni mtu wa Mungu, ako na maudhaifu yake. Unaweza jua ya Pastor Maggie, ya Pastor Nicholas, lakini hayo maudhaifu ukijua unafanya nini nayo? Wengine wanaita mpaka congregation ndio hii story iweze kuenea. But if you are doing that, just know that you are not entitled to be a soldier. Amen. Kwa hivyo, as a good soldier, ni lazima ukuwe mtu wa kuweka siri. If you are together, say a big amen. The next one. Wakati soldiers wako katika vita, wakati wanapigana, soja mmoja akiweza umia ama akuwe na kidonda, hao soldiers wengine hawawezi wakamwacha nyuma. And you should even check for those of you wenye wana watching mpaka movies za vita. Soja akianguka na akuwe na kidonda, akuwe wounded, akuwe hurt, agongwe vibaya, hawa soldiers wengine hawamuachagi nyuma, Wanajaribu kumfanya first aid, wanambeba yeye akiwa kama mzigo, akiwa amebeba bunduki yake, wanaenda na yeye, wanakimbianga na yeye ndio aweze kutokea. Hawezi wakamwasia maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Katika haya hii huduma na haya maisha ya Ukristo, kuna tuko soldiers wengi. Soja mwenzako akiumia ama mwenzako akiumia, unafaa kufanya namna gani? Unafaa, the Bible is telling us that as a good soldier, unafaa umushikilie, ujaribu kurudisha huyo moyo nyumbani. Wengi unasikianga wakikwambia, mimi nilikwazwa. Ukisikia mtu amekwambia amekwazwa, unafaa kufanya namna gani? Umwambie, we kwazwa, we kaa hapo, hata tumekuzoea umekwazwa mara mingi. Ama unafaa kufanya namna gani? The Bible is telling us to be a good soldier. A good soldier ni mwenye ukipata mwenzako ako chini, amekwaziwa mahali, unajaribu kuinua huyo moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bishop siku ingine hapa alitufunza mambo ya kuinua mioyo ya watu wengine. Ukisikia dada Wangeshi moyo wake ukiwa uko chini, inua huyo moyo, upeleke mpaka mahali Mungu anataka ukue. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema ati huna haja na yeye, unamwashiria akufie huko kwa wilderness. Ukiashiria huyo mtu, you are not a good soldier. You are not loyal. You are not loyal to your calling. Bwana Yesu apewe sifa. So as a good soldier, ukisikia ya kwamba mtu amekwazwa, mtu ako down kiasi, hii maisha hakuna mtu aionyeshangi mgongo. Kuna wakati mimi niko chini na kuna wakati niko juu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ni, this one is applicable to each and every one of you. Kuna wakati wewe, hata wewe utahitaji. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa natoka kwetu Karatina, nakuja na kuona bishop nikiwa wakati huo sikuwa nimejoin Holiness of Christ. Nilikuwa natoka ndio nikuje nisikize mtumishi wa Mungu. Nampata, hata kuna siku nilimpata kwa mlima, nakumbukaga vizuri. Moyo wangu ulikuwa umevunjwa vunjwa na watu, ulikuwa una bleed. Wakati nilikuja aliongea tu na mimi maneno mawili, akaniambia vile aliniambia, nikaweza kwenda, hata sikulala, nikaenda tu nikiwa moyo wangu umeinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu atakuja kwako moyo wake ukiwa umeinama, be a lifter of that soul. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta neno, comfort that person, and thus being a good soldier. If you are still together, say a big amen. Hallelujah. Another thing, and maybe I'm winding up now. A fellow soldier, if a fellow soldier dies in the battlefield, the other soldiers have to continue. Amen. Haijalishi ni nani amekufa. Hata commander, hata wakati Ogolla, mwenye alikuwa the former commander, wakati alikufa, the following day soldiers bado walikuwa wanafanya kazi. Haijalishi ni nani ameondoka. Katika haya maisha, if you want to be a good soldier and for you to have a good ending as a good soldier, usiangalie ni nani ameondoka, hata kiongozi ni nani hayuko, hata ni nani hafanyi kazi. Be focused, maana wewe ni wewe umeitwa. Amen. Hata ikiwa iwe ni nani ameondoka, ama ni nani ameenda, ama ni nani hayuko, ama ni nani ako absent, ama ni nani ameenda kuhudumu kwingine, safari ni lazima iendelee, maana safari haiwezi ikasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati ni kuwa ati ni mimi ningehubiri tu hapa siku ya leo. Ikiwa nilipewa nafasi na nikose kuja, unafikiria sasa mngekuwa mmeketi sasa mmetulia hivyo, maana hakuna mtu wa kuwahubiria. Kazi ni lazima iendelee. Ungesikia Opio amesema niko na neno, na akuje na wahubirie, na labda hata angewapatia neno lingine lenye hata lingewafurahisha kuliko hili nawapatia saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. So hata saa hii niko na dakika kama 2. Unafikiria nikitoka hizi dakika 2 kabla ziishe, unafikiria mtakaa hivyo? Utasikia Pastor Steve ameingia. Kwa hivyo haijalishi ni nani hayuko kwa hiyo kikundi yako ya praise and worship, hata choir. Amen. Hata hao wengine. Ikiwa huyo hayuko, wewe ni wewe umeitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Safari ni lazima iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. For your information, Bishop hayuko huku leo, lakini si bado tunahubiri na ni yeye our senior. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni lazima mtabarikiwa hata ikiwa hayuko. Amen. Na wakati hata mimi siyuko hapo bado mnabarikiangwa.
Na wakati hata wewe hautakuwa uko kwingine, bado kazi ni lazima itaendelea. Kwa hivyo as a good soldier, even if one soldier withdraws, ni lazima kazi itaendelea. Ambia mwenzako ni lazima hii kazi itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Then the last one, as a good soldier, you need to defend this work. Amen. Defend this work of Christ. Mahali unasikia Yesu ni kama anaweza letewa aibu, inuka, alahoka. Amen. Linda hii kazi ya Mungu, maana ndio maana unaitwa askari, askari katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Leo hatukuwa na ile ya, sikuwa na ile ya kuambia mtabarikiwa, mtainuliwa. I want you to go through all that as a good soldier. Na ukitokea ukiwa na hayo mambo yote, utokee utakuwa askari ambaye amekamilika mbele zake Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Training ni unaona wakati mwingine a good soldier, nikimalizia the very last one, is always ready to serve. A good soldier is always ready to serve. Kuna wakati hata Pastor Magi anajua, kuna wakati ananiambiaga, mtumishi, nataka twende mahali fulani. Na mimi namwambia niko ready, tunaenda wakati niko available. I'm always ready to serve. Bwana Yesu apewe sifa. Are you always ready to serve? Sometimes utahitajika kwa ushirika, wakati mwingine utahitajika kwa maombi, wakati mwingine utahitajika kwa mikesha. Are you always ready to serve? As a good soldier, you need always to be ready. That's why hata kwa kanisa unahitaji hata wakati mwingine Mungu atahitaji mpaka mali yako. Not only your presence, but also your money. Kwa hivyo always be ready to serve with all what God has given unto you. Amen. Hebu ita mwenzako a good soldier. And that's why finally Paul in the same book of Timothy alikuwa anasema, na hiyo inatumikanga sana kwa mazishi ama wakati mtu ametuacha, anasemanga I have fought a good and I have kept the So will you ever look back na ukiangalia ile mambo umefanya useme I have fought a good fight and I have now finished the race. Amen. Maana we are all in a race. Utaangalia siku moja useme nikiangalia vile nimefanya kwa hiyo kikundi, I have done my part. I have fought a good fight. Bwana Yesu apewe sifa. As a good soldier, kuna wakati soldiers wanalitayanga na ukisikia hata their speech wanapeananga history ya mahali wamepitia, na licha ya kuwa wamepitia hayo mambo yote, Mungu amewasimamisha. Wanasemanga I have been in this, in this, in that. Na wewe siku moja sema, kuna wakati mtu alinitusi sikumjibu. Kuna wakati nilisikia wamesema na nikaenda kanisani. Kuna wakati nilisikia haya na bado tunashirikiaga na wao. Kuna wakati nilisikia amesema maneno yangu na nikija kanisani bado nikamwembrace, ngimuhimbiria. Amen. That's what it means to be a good soldier. Let's rise on our feet in Jesus' name. Hallelujah. Nataka uambie Mungu akusaidie kukuwa askari ambaye amekamilika jinsi alikuumba ukue. Soldiers belong to different ranks. So ningetaka labda wewe umeitiwa mambo tofauti, ambia Mungu akusaidie kusimama kwenye hiyo nafasi, kusimama kwenye hiyo mwanya ambayo umeitiwa katika jina la Yesu. So without even a worship, nataka tu ingie mbele zake Bwana, mwambie akuwezeshe kumaliza salama, to finish well, to fight that battle easily in the mighty name of Jesus. Mwambie akusaidie kustahimili training. Wengine wamekwama tu hapa kwa training. Mwambie akusaidie ukipitia hiyo training umalize salama na utokee ukiwa a qualified soldier katika jina la Yesu. Mwambie training haikuangi rahisi, wakati mwingine kuna changamoto mingi, lakini mwambie akusaidie umalize salama katika jina la Yesu. Father, we thank you. We give you glory. We give you honor. We adore you, Lord. Sharabababa.